Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru Mola wetu mlezi, Mola wa haki, Mola wa ulimwengu, kwa kutuwezesha kutujaalia kuwa wazima wa afya, lakini pia tukiendelea kutumia pumzi na uhai wake na tukiwa salama. Tusemeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Lakini pia tumtakie ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwakaribishe sana wageni wetu wote waalikwa, lakini na familia zetu mbili hizi ambazo ziko hapa leo katika shughuli hii ya binti yetu Mulhat Singo Party. Tunawakaribisha sana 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 waalikwa wote, familia, lakini na familia ya bwana harusi mtarajiwa. Karibuni sana Mama Adha na familia yako, karibuni sana. Muda umesonga na tuko mbele kidogo, lakini tu nitoe utambulisho kidogo, tutambuane hapa. Kwanza kabisa sisi ni familia ya Mulhat ambao tuko hapa leo kwa ajili yake. Ametukusanyisha hapa katika pati yake hii Singo. Nimtambulishe sister, dada yetu wa kwanza kabisa, dada Fatma ama dada Umu. Dada Umu yupo? Dada Umu yupo hapa? Dada Umu yule pale ambaye ni sister wetu anaishi Belgium. Lakini nimtambulishe pia dada Nasiria. Anafuata dada Nasiria, naye anaishi nchini Belgium. Nasalimia kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wageni wetu, karibuni na wale wageni wetu tuliofuatana kutoka Belgium, karibuni wageni wetu waliotoka UK, karibuni sana famili yetu, jirani zetu, mahalo zetu, nyote karibuni sana katika sherehe yetu hii. Insha Allah tuko pamoja, tunawapenda sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, inshallah nasema you are welcome. Aliman iedereen, yani nyote.
Asante sana sister, naona ameongea Kibelgic. Haya, nimtambulishe sister anayefuata ambaye ndiye mama wa biharusi wetu mtarajiwa Mulhat. Huyu ni Biruki, Biruki mwenyewe, mama la mama. Leo anasherehekea pati ya mwanae. Karibu sana sister.
Sana. Mimi leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa nyote mliokuja hapa, mkaacha majumba yenu, waume, watoto, mkaja mkajumuika nasi kwenye hili jambo.
News Record.
Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu atawalipa. Leo mimi si msemaji sana kwa sababu yani sijui nisemeje, lakini nao wafuasi ambao wataongea on behalf nimewakilisha, kwa hivyo wao watamaliza kila kitu. Zaidi ni kusema asanteni sana na karibuni, mfurahi, tufurahi sote kwa jumla.
Awachiwe wajinafasi wapendanao wawili,
Asanteni.
Asante sana mama harusi.
awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Mama la mama huyo Biruki from UK. Asante. Anayefuata ni mimi.
Waachiwe wajinafasi wapendanao wawili,
Ni mimi mwenyewe hapa MC. MC mmemuona?
wamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Okay. Mimi naitwa Hajat Zubaida
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Nimesahau. Okay. Anayefuata ni Sister Zainab. Na wao umezidi kukaa nyuma nyuma, sogea huku. Huyu ni Sister Zainab, yeye ni mkubwa kuliko mimi. Salimia hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuweza kutupa afya njema tukafikia hapa. Kwa hiyo naambieni karibuni sana katika hafla yetu hii, mfurahi, mcheze, insha Allah tuko pamoja insha Allah.
Asante sana Sister Zainab. Huyu anafanya kazi Mambo Msije. Kama una kesi zako za aina yoyote za mirathi, unahitaji cheti cha kuzaliwa, basi yuko pale Mambo Msije na anaitwa Zainab Abdallah. Ni sister wetu. Akitoka yeye sasa nafuata mimi, lakini kwa kuzaliwa akitoka Biruki ninafuata mimi.
Awachiwe wajinafasi wapendanao wawili, awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Mimi ni Hajati Zubeida, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto yatima cha Amani Foundation for Orphanages ambacho head office iko Dar es Salaam Kigamboni, lakini na hapa tulipo ni kituo cha yatima ambacho ni branch.
Waachiwe wajinafasi wapendanao wawili,
Hii ni Amani Foundation for Orphanages. Karibuni sana kwa support watoto wenu, kwa sababu hawa ni jamii ya Tanzania na ni jamii ya Zanzibar.
wamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Wote tunatakiwa tuwalee. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini anayefuatia ni dogo langu.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Simama nikutambulishe Zalhat au Mama Rahil. Yeye huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu anafundisha Korekwesi huko. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anayumba kielimu, muone huko Korekwesi. Ni Zalhat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, kwa jina kama mlivyotambulisha ni Zalha Abdallah. Kwa hivyo mimi niko na nyinyi wafuasi kutoka Vizingi wa Sagarumba Zanzibar. Sawa eh? Kwa hivyo mimi niko Zanzibar na tunapigana na maisha magumu. Si tunajua maisha? Karibuni sana.
Asante, asante mama mpambanaji. Lakini pia na tuition yake iko hapa Korekwesi kwa watoto wale wa darasa la 7, darasa la 4, wapelekeni watoto wenu, ni mwalimu mzuri sana na watafaulu. Asanteni. Dhulfat ama Aisha au wanamuita naye Dazu, lakini Dazu wa Belgium.
Awachiwe wajinafasi wapendanao wawili, awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Hapa Dazu wa Bongo ni mimi. Kuja huku. Huyu ni mdogo wetu kwa kuzaliwa wa mwisho, lakini kutoka Bizalha yuko wa kiume ambaye hapa hayupo, ni wa kiume. Hii shughuli ni ya wanawake, kwa hiyo yuko Ali, alafu anafuata Zalha, alafu anafuata huyu Aisha au shughuli pambe sio pambe.
Waachiwe wajinafasi wapendanao wawili,
Kule nyuma sisikii shughuli pambe sio pambe.
wamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
You are welcome all. Okay. Tutambulishe watoto wa ami zetu.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Moza Kasim, mtoto wa ami yetu, yuko Michenzani hapo. Naomba usimame usalimie. Chapchapu, bonge la mama hilo linaishi UK. Moza Kasim. Baba yake huyu na baba yetu sisi ni baba moja wa moja. Moza. Okay.
Mmemwona Moza? Piga kelele. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante Sister Moza. Shukran sana. Wote wametoka nje ya nchi kwa ajili ya shughuli hii ya mtoto wetu Mulhat Hashim Ali. Nimtambulishe tena mtoto wa ami yetu huyu, wazazi wetu ni binaami Naima. Naima anaishi Dar es Salaam na mimi. Salimia hapo hapo, huyo ni Naima, lakini professional wa video, ana ofisi yake kwa Mwananyamala, ni mchukuaji video maarufu, anafanya vizuri sana, yuko professional. Nimtambulisha sasa upande wa halo zetu.
Awachiwe wajinafasi wapendanao wawili, awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Tuna halo yetu, halo Fatma, lakini yeye hakufika hapa, ila watoto wake wako hapa. Mtoto wake wa kwanza Ahlam, simama usalimie. Yeye ametoka nchini Oman, amefika hapa kwa ajili ya shughuli hii ya Mulhat mtoto wetu.
Waachiwe wajinafasi wapendanao wawili,
Anafuatia Chia ama Radhia, mdogo wake Yeye anaishi hapa Zanzibar, ameolewa. Lakini pia kuna Amne.
Kwa moyo hadi na mwili.
Amne, simama wakuone wakutambue. Amne. Haya, asante.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Haya, pia nimtambulishe mke wa mietu Bi Khadija, simama. Halo Khadija, simama wakuone. Haya. Haya, lakini pia niwatambulishe watoto wa sister wetu. Sister wetu marehemu ni wa kwanza kuzaliwa, lakini marehemu sasa hivi Fatma na Warda wako wapi?
News Record.
Tuma na Dati wale pale. Kujani huku. Allah, kuja huku nyie. Haya. Haya, hao ni watoto wa marehemu dada yetu. Mama yao ni wa kwanza kabisa kuzaliwa, baba moja moja na sisi, lakini hao ni watoto wake. Huyu ni Fatma mtoto wake wa kwanza, na huyu ni Warda, aka kajukuu kanaitwa Faima.
Awachiwe waji nafasi wapendanao wawili.
Lakini pia kuna mwingine anaitwa Sauda, na yuko Belgium, hakuweza kufika kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake.
Awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Okay, nendeni, washawaona. Nenda kule. Haya, sasa tutambulishe upande wa Mulha.
Wapendanao wawili
Damgen, Damgen. Huyu naye mtoto wa ami yetu.
kizati kwa moyo hadi na mwili.
Wa ami yetu Damgen, salimia huko huko. Pande la mama hilo. Mashallah.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Halo. Haya, tunaye pia pande la wifi hapa. Simama Mariam.
Piga vigelegele. Pande la wifi, naomba usimame mpenzi.
Mariam mtoto wa shangazi yetu Yunus, huyo mke wake. Mamu yuko wapi? Anaishi mama UK naye. Huyo hapo. Mama la mama hilo. Mashaallah. Alimtambulishe pia tuna wakwe zetu hapa. Biruki ana mkwewe hapa. Lakini mkwe wetu sote. Khadije Khadoj, sogea huku. Huyu ni wifi yake na Mulhat, mtoto wa Biruki wa pili kumzaa Harith. Huyu ndiye mkewe.
Awachiwe waji nafasi wapendanao wawili.
Njoo Khadoj, mshihiri safi, hana mbambamba. Mshihiri wa ukwe. Salimia Mama Alena.
Awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Salimia, salimia. Huyo ndiye Mama Alina. Tayari tuna kajukuu ketu Alena.
Wapendanao wawili
Tunaye mkwe wetu Shamsa, Mama Sahla. Huyu Bi Umu ni ana mtoto wake wa kiume Abdullahi wa pili kumzaa.
wamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Huyo ndiye mke wake, ni mkwe wetu Shamsa ama Mama Sahla.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Memwezesha mwenyewe huyu. Memtoa Kigamboni huko. Allah, Kigamboni kuna watoto wazuri. Nayo Khadija naye Kigamboni huyo. Watoto wazuri wako huko. Mashaallah. Lakini tumtambulishe Dalu yuko wapi? Mwanae Sister Fatma kwanza, au yuko ndani anashughulika huko na bi harusi, au yuko pale? Husna mwanae da Zainab. Husna uko wapi? Ghetha yule kule hana mbambamba. Haya. Haya, asanteni sana, lakini pia nitambulishe familia yetu pendwa, wapenzi wetu leo ambao tuko nao hapa, familia upande wa bwana harusi, Mama Adha, njoo mbele huku. Okay, nilisahau kitu. Nisubirini kidogo Madha. Tuna mashangazi zake Mulhat upande wa baba.
Awachiwe waji nafasi wapendanao wawili.
Kuja wote huku mashangazi.
Awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Njoni mashangazi huku. Jamtu miguu mibovu. Haya basi, ona meza nzima pale wapo.
Nafasi wapendanao wawili.
Asanteni sana kwa kuja kushereheka katika shughuli ya mtoto wenu. Asanteni sana.
Haraka muda unakwenda.
Kwa moyo hadi na mwili.
Niwatambulishe sasa upande, niwatambulishe kwanza wageni waalikwa wote.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Tunatambua uwepo wenu, tunatambua uwepo wenu wageni waalikwa, kwa sababu kuna watu mbalimbali, kuna walimu hapa wenzake Bizalha, kuna wenzake Biumu, kuna wenzake, yani tuna wenzetu. Kwa hiyo tunatambua uwepo wenu wote. Asanteni sana kwa kuja. Lakini sasa mwisho nitambulishe familia hii ya upande wa bwana harusi, Mama Adha, mama wa bwana harusi, sogea huku, salimie, njoo huku mbele, wewe uko karibu hapa, njoo.
News Record.
Unanipungia mkono wakati nakuona hapo. Njoo Mama Adha. Mama Adha huyo. Mama, mama, mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo. Mama Adha, mama huyo, mzaa chema, Karibu salimie mama.
Awachiwe waji nafasi wapendanao wawili.
Sauti imemkauka. Kwa shughuli ya mwanawe sasa sauti ishaanza kukauka. Okay, pole mama. Lakini asante sana na asanteni kwa kuja.
Awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Haya, tuna wifi yake Mulhati hapa. Azza, Azza njoo huku.
Waachiwe waji nafasi wapendanao wawili.
Azza, Azza. Si ndio maana nikakwambia uongee hapa. Ilikuwa wewe ndio watambulisho, sasa niacha Azza njoo utambulishe familia yako.
Wamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Azza. Azza anaishi Uingereza, naye amekuja kwa ajili ya shughuli ya mdogo wake.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya.
Adha Awad Salim. Mashallah. Pande la wifi. Kwanza ngoja. Elekea kwanza huko. Mmemwona wifi? Pambe sio pambe. Yaani ni fire. Tisha mbaya. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Inshallah mjambo nyote. Nimefurahi kwa mwaliko wenu kwa pamoja na nyinyi.
News Record.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi, atufanikishe, awape mawaja na rahma. Na njoo wewe, njoo. Leo hapa tuko kwa Mama Adha na kuna mahalo yake aliombea Adha. Kihazina, naomba uinuke. Haya, ndio huyo. Mashallah.
Awachiwe waji nafasi wapendanao wawili. Awamependana kizati kwa moyo hadi na mwili. Waachiwe waji nafasi wapendanao wawili.
Asante Azza. Mashallah. Asante kwa utambulisho mzuri. Umeweza. Watu wa UK yani mmetisha.
Wamependana kizati kwa moyo hadi na mwili.
Uona hapo Moza, Sister Moza. Hatari.
Awambea bifunza nini kwa hawa wanopendana vigingi na tafrani kukicha munazifanya wa.
Okay. Kwa utambulisho huu nadhani hapa tumemaliza kutambulisha watu wote. Watu wote.